Alhamdulillah, alhamdulillah hamda ash-shakirin wa uthni alayhi thanaa adh-dhakirin. Ahmaduhu jalla wa ala ala mannihi wa ataihi wa fadlihi wa in'amihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wastanna bisunnatihi ila yaumi ddin. Amma ba'du, faya ayuha almuslimun, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu, mola wetu mtukufu, na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah jalla jalaluhu. Ndugu zangu Waislamu, al-amnu minnatun ilahiyatun wa hibatun rabbaniyah, amani na usalama ni kipewa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni neema kubwa miongoni mwa neema zake katika miji. Wallahu jalla wa ala wahdahu huwa alladhi yu'minu al-khaif, Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayemuaminisha mwenye hofu na woga. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, awalam yarau anna ja'alna haraman amina, hivi hawakuona kwamba sisi tumejalia mji wa Makka kuja kuwa ni mji wa amani. Wayutakhatafu nnasu min haulihim, na watu wananyakuliwa pembezoni mwao. Miji ilikuwa pembezoni watu walikuwa wakinyakuliwa, lakini mji wa Maka ulikuwa umetulia. Afa bilbatili yu'minuna wa binicmati llahi yakfurun, hivi batili wanaiamini na neema ya Allah wanaikufuru, neema ya kuaminishwa kutokana na woga na kuwa na amani na utulivu katika mji wao. Waqala taala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, wamwabudu Mola wa nyumba hii ambaye amewalisha kutokana na njaa na akawaaminisha kutokana na hofu. Ndugu zangu Waislamu, al-amnu qarinu al-imani wa lazimu, amani ni kiambatano na ni rafiki wa imani na ndiye mlazimuji wake. Yazidu biziyadatihi wa yankusu binaqsihi, imani inapanda kwa kupanda imani na inapungua kwa kupungua kwa imani. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmi ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wale ambao walioamini na hawakuzichanganya imani zao na dhulma, yani na shirki, basi hao ndio wataokuwa na amani, nao ndio wenye kuongozwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunaona kwamba imani ya mtu na imani ya pahala ikiwa ni kubwa, basi na amani inakuwa inatawala, lakini imani ikiwa ni ndogo au imepungua, basi na amani huwa inapungua. Siku zote muumini anatakiwa aongeze imani yake kila siku ili awe na amani ya kudumu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, faman amana wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, yule ambaye atakayeamini na akatengeneza mambo baada ya kuharibika, basi hao hakuna hofu juu yao wala hawatohuzunika. Ndugu zangu Waislamu, al-ikhlasu lillahi wa ifraduhu, kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kumfanya awe peke yake, yatahaqqaqu al-amnu wa yazulu dhidduhu, amani pia huthibitika kwa jambo hilo na huondoka hofu ikiwa mja anamwamini na kumwabudu Allah peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ard, amewaahidi Allah wale ambao walioamini miongoni mwenu na wakatenda mema, basi atawafanya kuwa ni viongozi katika hii ardhi, kama stakhlafa alladhina min qabli, kama alivyowafanya viongozi wale waliopita kabla yao. Lakini kwa sharti gani?
Kwamba kwanza wao wameamini na wakatenda mema. Kwa hiyo ukhalifa au uongozi unakuja baada ya mja kuwa na imani na matendo mema. Lakini pia wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na atawamakinishia, atawathibitishia dini yao ambao wamewaridhia. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na atawabadilishia baada ya hofu yao kuwa na kuwepo amani. Yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, hapo watakuwa wananiabudu mimi wala hawatonishirikisha na chochote. Waman kafara ba'da dhalika faulaika humul fasiqun, na ataikufuru baada ya hapo basi hao ndiyo mafasik. Ndugu zangu Waislamu, neema ya amani na imani ni neema muhimu sana, na nikipewa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hususan katika kipindi hichi ambacho tunachoelekea katika uchaguzi. Kwa kweli tunapaswa kujichunga sana na kuhifadhi neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha. Kwa hiyo alwajibu alaina, jambo la wajibu kwetu sisi, alla nas'a fi nailihi wala natluba tahsilahu illa minhu wahdahu, kwa kuwa amani inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi tumuelekee yeye kwanza Allah subhanahu wa ta'ala atumiminie hiyo imani na amani katika miji yetu. Na mfano mzuri na mkubwa katika haya ni pale Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam alipomuomba Mola wake kwa kusema, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Nakumbuka aliposema Ibrahim, ewe Mola wangu ujalie mji huu uwe ni mji wa amani. Hakuomba chochote kabla, kaomba amani na usalama katika mji. Baada ya hapo tena akaomba na vinginevyo kama zilivyokuja aya, rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min athamarat, ewe Mola ujalie mji huu uwe ni wa amani na uwaruzuku watu wake katika aina mbalimbali za matunda. Hakuomba riziki ya chakula kwanza kabla ya kuomba riziki ya utulivu na amani katika mji, kuoneshwa na sisi kwamba huu ndio huo mwenendo wetu, wattabi'u millata Ibrahima hanifa, fuateni mila ya Ibrahim. Tuongeze dua sana katika kuomba amani katika miji yetu, kwa sababu bila ya amani hatutoweza kufanyika chochote. Hicho chakula mtu hatoweza kukila au kukipata kwa kukosekana kwa amani. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ulikuwa kila unapoingia mwezi humuomba Allah subhanahu wa ta'ala aujalie mwezi ule uwe ni wa amani, na huu ni mwenendo ambao tunapaswa kuufuata. Alikuwa akisema Rasulullah sallam, Allahumma ahillahu alaina bilyumni walimani wassalamati walislami rabbi wa rabbuka Allah. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Mola uandamishe mwezi huu uwe ni mwezi wa baraka na uwe ni mwezi wa amani na usalama na Uislamu, kwa sababu Mola wangu mimi na Mola wako ewe mwezi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nasi unapoandama mwezi, basi tuwe tunaomba dua hizi, Allah tuhifadhi na atukinge kutokana na kila aina ya mabalaa. Lakini pia imepokewa hadithi katika Sunanu Tirmidhi, hadithi kutoka kwa Talha bin Ubaidillah, na pia imekuja katika Musnad al-Imami Ahmad kwamba anasema Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu kwamba qulna yawma al-Khandaq, tulisema ile siku ya vita vya Khandaq, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, hal min shay'in naquluhu, je, kuna chochote cha kusema? Kuna maelekezo yote kwamba kuna dua tuiombe? Faqad balaghat alqulubu alhanajir, na mioyo tayari imeshafika kooni, yani kutokana na ile hofu na woga. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, naam, ndiyo, ombeni dua hii, semeni Allahumma astur auratina wa amin rawatina, ewe Mola sitiri aibu zetu na utuaminishe kutokana na huu woga wetu. Ustiri aibu zetu na utuaminishe na utusalimishe kutokana na hofu zetu ya Rabbi.
Kwa hiyo hili ndio jambo kubwa la kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala unapokuwa na woga na hofu kutokana na labda kutetereka kwa amani katika mji. Ndugu zangu Waislamu, min muqawimati al-amni al-azima, miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kusaidia katika kuiweka miji katika amani ni luzumu jamaati almuslimin, ni kushikamana na umoja wa Kiislamu, wasam'i wattaati liulati lumur, na usikivu na utiifu kwa viongozi. Mambo haya ni katika mambo ambayo yatayotuweka katika usalama na amani katika miji, kwani kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah na mtiini mtume na wale wenye amri miongoni mwenu. Kwa hiyo utiifu kwa viongozi ni agizo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana mja akienda kinyume na hilo, bila shaka anaingia katika dhambi. Lazima tufuate mafundisho ya dini. Mja akienda kinyume na maamrisho halali ya kiongozi wake, basi bila shaka atakuwa ameingia katika dhambi na ameingia katika hatari kubwa. Allah tuhifadhi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, thalathun la yughallu alayhinna qalbu muslimin, mambo matatu haya hayahadaiwi katika moyo wa Muislamu, hayadanganyi, siku zote yanakuwa yako safi na yamenyooka. La kwanza, ikhlasul amali lillah. Kwanza mu'min siku zote anatakasa matendo yake kwa ajili ya Allah. Anapofanya mambo yake anafanya kwa ajili ya kutaka radhi za Mola wake. Lakini la pili, wa munasahatu a'immati lmuslimin, yani kuwa wasafi kwa viongozi wa Waislamu. Kwa maana kunapokuwa na jambo linalotaka kufikishwa, basi tunawafikishia kwa njia ambayo inayokuwa ni nzuri na njia ya hikma na busara, isiwe njia ambayo ni mbaya ya kufedhehesha au ya kukejeli, kama alivyosema al-Imamu Shafi'i rahimahullah kwamba taghammadni binushika fi infiradi wa jannibni nasihata fil jamaa, kwamba mimi nipe nasaha zako nikiwa niko peke yangu, lakini usije ukanipa nasaha nikiwa katika kundi la watu ndo unaninasihi, utakuwa unanifedhehesha. Kwa sababu fa inna nusha baina nnasi naw'un min at-tawbihi la arda sima, kwa sababu kumnasihi mtu mbele za watu hiyo ni fedheha, ni kumkejeli, si jambo ambalo linalopendeza. Sasa huyo ni mtu wa kawaida. Sasa akiwa kiongozi, ndio inapaswa kwamba mtu ajitahidi zaidi ule usiri katika kumfikishia nasaha, kwa sababu hakuna binadamu mkamilifu. Lazima binadamu atakuwa na kasoro za hapa na pale. Kwa hiyo kunapotokezea kasoro, basi utafutwe njia nzuri za kuweza kufikishwa, kwa sababu kufikisha au kuwakosoa viongozi mbele za watu ni jambo ambalo linakwenda kinyume na mafundisho ya dini yetu. Lakini pia jambo la tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema waluzumi jamaatihim, na kushikamana na umoja wa Kiislamu. Kushikamana na umoja ni jambo ambalo hili halipingani na mafundisho ya Uislamu, kwa sababu fa inna da'wata tuhitu min waraihim, kwa sababu dua zinazunguka nyuma yao, yani kwa maana dua inakuwa kama ni ngome katika umoja, na yule ambaye anaiachana na umoja basi inakuwa amejiweka katika hatari. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo yatakusaidia katika kuwa na amani na usalama katika miji ni arrujuu ila ahli alilmi alakabiri walulamai arrasikhin, ni kurudi kwa wenye ilmu na maulama wa Kiislamu waliobobea, hususan katika kadhia kubwa kubwa, mambo ambayo yanahitaji ufafanuzi, basi kurudi bila ya kuyatolea maamuzi ya kidini ambayo yatakuwa sio sahihi. Kwa maana kumekuwa na jambo linahitaji ufafanuzi, Basi tunapaswa turudi kwa maulama wakubwa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha jaahum amrun min al-amni au al-khawfi adha'u bih, na wakijiwa na jambo linalotokana na amani au woga, basi wanalitangaza. Walau radduhu ila rasuli wa ila uli al-amri minhum, na lau kama watalirejesha jambo hilo kwa mtume na wale viongozi miongoni mwao, kwa sababu ulil amri kuna wale ambao ni alulama na alhukama. Ulil amri kuna maulama na viongozi wanaohukumu. Kwa hiyo hawa wote ni ulil amri. Sasa lau kama wangelirejesha kwa mtume na kwa wenye amri miongoni mwao, la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, basi wangelijua wale ambao wanaolisomea jambo lile na kulichakata katika mambo ya ilmu. Kwa hiyo tunapaswa tunapokuwa na jambo linalotutatiza basi tulirejeshe kwa wanazuoni na tuwasikilize kwa mujibu wa maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hajjatul wadaa, ala ukhbirukum bilmu'min, hivi nisikuhabarisheni nyinyi kuhusiana na mu'mini wa kweli? Bila shaka masahaba wakasema hapana ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man aminahu nnasu ala amwalihim wa anfusihim, huyu ni yule ambaye watu wamesalimika naye kutokana na mali zao na nafsi zao. Yaani uhakikishe kwamba ili uwe muumini wa kweli, basi hakuna mtu ambaye anayeweza kuingia katika matatizo kwa sababu ya mkono wako au kwa sababu ya ulimi wako. Walmuslimu man salima nnasu min lisanihi wa yadihi, na muislamu wa kweli ni yule ambaye watu husalimika kutokana na ulimi wake na mkono wake. Huyo ndo muislamu wa kweli. Hadithi ikaendelea. Ndugu zangu Waislamu, tunapaswa tuishukuru neema kwa maneno na vitendo. Neema ambazo tuko nazo wenzetu hawanazo katika miji mbalimbali, kama tulivyosoma aya, wayatakhatafu nnasu min haulihim, watu wananyakuliwa pembezoni mwa miji yetu, lakini sisi alhamdulillah katika miji yetu tupo na amani na usalama. Kwa hiyo tunapaswa tuishukuru kwa maneno alhamdulillah, lakini kwa vitendo, kwa maana ujitahidi kwamba usije ukaingia katika jambo lolote ambalo linaweza kukuhatarisha wewe au kumhatarisha mwingine kutokana na usalama na amani yake. Na kwa sababu tukishukuru, basi Allah subhanahu wa ta'ala atatuzidishia. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, kumbuka alipotangaza Mola wenu, ikiwa mtashukuru mtakuzidishieni. Kwa hiyo ikiwa tutashukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, basi tutazidishiwa neema hizi, na ikiwa hatutoshukuru basi kuna adhabu Allah atatuteremshia, Allah atuhifadhi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat amina, na Allah akapiga mfano kijiji ambacho kimekuwa na amani, mutmainna, kimetulizana kabisa, yatiha rizquha ragadan min kulli makani, kijiji hicho kinajiwa na riziki zake kwa murwa kabisa kutoka kila pahala. Fakafarat bian'amillah, basi kwa bahati mbaya kijiji kile kikakufuru neema zile za Allah. Faadhaqaha Allahu libasa aljui walkhawfi, Allah akakionjesha kijiji kile vazi la njaa na hofu, bima kanu yasnaun, kwa yale ambayo waliokuwa wakiyatenda. Ndugu zangu Waislamu, mtu akiwa anapata riziki zake, anakwenda na shughuli zake, basi hiyo ni neema kubwa, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man asbaha minkum aminan fi sirbih, yule ambaye atapambazukiwa yuko salama na amani katika nafsi yake, katika familia yake, muafan fi jasadihi, ni mzima katika kiwiliwili chake, indahu qutu yaumihi, akawa na chakula cha siku yake, fakaannama hizat lahu dunya, basi huwa kama vile amekusanyiwa hii dunia yote, amekabidhiwa. Kwa sababu unataka nini katika dunia hii zaidi ya kupata neema hii na familia na ukamwabudu Mola wako? Hakuna zaidi ya hapo. Hata mtu awe tajiri vipi, Ataishia katika hayo hayo ambayo yule maskini anayoyahitaji. Kwa hiyo tukiwa na neema hizi, ndugu zangu Waislamu, tuendelee kumshukuru Mola wetu, tumshukuru kwa maneno na kwa vitendo, kuitunza na kuihifadhi na kukaa mbali na kila aina ya jambo ambalo linaloweza kutupelekea katika kuchafua amani ambayo tuko nayo. Na hayo ni mafundisho ya dini na ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, si mafundisho ya mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo ikiwa tunamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, basi tunapaswa kuyahifadhi na kuyatekeleza maamrisho hayo. Kwa hiyo tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kila jambo la kheri na atuepushe na kila aina ya shari. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, mwezi tulionao wa Rabiul Awwal, wanazuoni wengi wamekwenda kwamba ndiyo mwezi aliyozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwezi 12. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja na mafundisho yote ambayo yatayokuwa na maslahi kwetu sisi hapa duniani na huko akhira. Ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha katika Qur'ani chochote kile. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumwa ili nije nikamilishe tabia zilizo njema. Na yeye kama alivyokuja anasema, mimi ni maudhi'u labina, ni sehemu tu ya tofali, nimekuja kukamilisha lile jengo walilolianza mitume iliyopita. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ana haki nyingi sana ambazo tunapaswa kumtekelezea. Miongoni mwa haki hizo ni kumfanya yeye ja'luhu qudwa fi hayatina, kumfanya kwamba ni kigezo na ni dira katika maisha yetu, kwa maana kama vile alivyokuwa nasi tuige nyenendo zake. Taban hatuwezi kuwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunapaswa tujifananishe naye. Tashabbahu wa illam takunu mithlahu, jifananisheni hata kama nyinyi si mfano wa hao, kwa sababu kujifananisha na watu wema ndiyo mafanikio. Fa inna tashabbuha bilkirami falahu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mtu wa amani na usalama, si mtu ambaye ni washari. Lam yakun fahishan wala badhi'a, hakuwa ni mtu ambaye ana maneno machafu wala hakuwa ana kauli mbaya. Ni mtu ambaye kila mtu anampa haki yake, kila mtu anampa heshima yake. Alikuwa anamhurumia mdogo, anamheshimu mkubwa.
Lakini alikuwa anawasaidia watu, hata watu ambao wanakwenda kinyume naye alikuwa hawaoneshi uadui wake. Alikaa na Mayahudi Madina, akakaa na wanafiki Madina, lakini hakuwa akiwaonesha uadui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunatakiwa tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila nyanja na kufuata yale aliyokuja nayo bila ya kuzidisha wala kupunguza, kwa sababu dini hii imekamilika kama tulivyotangulia kusema, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini, dini imekamilika. Kwa maana kila jambo unalolitaka basi utalikutia katika dini. Juu yetu ni kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpenda mapenzi yaliyo ya dhati kabisa, kumnusuru kwa kunusuru mwenendo wake, kumswalia na kumsalimia, na haki nyinginezo mbalimbali ambazo tunapaswa sisi tuzifuate haki hizo na tumtekelezee, ili kwamba tuwe ni miongoni mwa wale wafuasi wa kweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hatimaye tupate murafaka wake na ukaribu wake peponi. Allah tujalie sote tuwe ni miongoni mwa wataokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi, na tujalie tuwe ni katika wenye kuhifadhi na kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu yote, na atujalie tuwe ni miongoni mwa wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata na mabaya kuwa ni wenye kuyaepuka. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma a'lamu anna Allaha amarakum biamrin qad bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun faqala qawlan karima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين، اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح اللهم ولاة أمورنا وولاة أمور المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد بلد زنجبار وتنزانيا وبلاد المسلمين عامة، اللهم اجعلها بلدا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه للعدل، اللهم جنبه الجور والظلم والفسوق والعصيان، واجعله من الراشدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا غني يا حميد يا ذا الجلال والإكرام. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.